That umbea utaki uzembe, wadau. Na guys, tukiendelea na hii video, nilisikia watu wakicomplain kusema that naongea pole pole, so nataka kwa hii video pia mniambie kama nime improve ama bado nataka tena ning'ang'ane kidogo, mtaniambia pale. So karibuni sana, welcome, like this video, subscribe and turn on notification bell for more videos. So wadau, kama huja subscribe, sijui unangoja nini, make sure umesubscribe, road to 10K subscribers. So wadau, kulikuwa na wedo ya Allan Chesang. And guys, nimeona watu wanauliza maswali, watu wako like, you know what, kwani Obinna nini kulienda nini nini nini, tulieni ni wapange, mwache pupa manake Pupa itakupeleka mahali, in fact itakuweka kwa mtego. So tulieni ni wapange. Yes, mliona event na najua kama una watch hii video already, usha watch the previous video nilikuwa nimepost about Dem wa Facebook attend ile harusi. So wadaku wengine pale, wadaku, wacheni niwaambie, nimeona watu wanasumbuka sana and najua pia kuna watu wako concerned, kuna watu wanataka kujua, kuna wale watu mafans wa loyal and they would like to know whether Obinna aliattend ama kuliendaje, Baby aliattend ama kuliendaje. Already nisha post ya video ya Baby hapo nyuma, rudi nyuma hiyo ndio ya Baby, the previous video. Ndio kuja kuwatch hiyo iko hapo chini, enda watch, utajua kama Baby alifika na nini kulifanyika nini watu walisema. So guys, watu wengi wamekuwa wakiuliza, oh, Obinna alifika, Obinna alienda, na mbona hatukuona maybe waki nini wakishutiwa wakiwa pamoja na Dem wa Facebook. Wadau, kitu ya kwanza nataka mjue, kitu unapaswa ujue jamani, before hata tuendelee hii video. Kitu ya kwanza, harusi ilikuwa ya Allan Chesang. Bibi alikuwa amealikwa kwa ile harusi aende tu kuhudhuria. Sasa mambo yake ya kuanza kusalimiana na Obinna, kuanza kuongea, kufanya interview pale, zinahusikana nini na harusi ya Chesang? Kitu ilikuwa imewapeleka pale ni harusi, na after harusi kila mtu aende zake. So kuna watu wanateta, kuna watu wanasema, oh, tulisema wamekosana ndio maana hukuona nini nini. Wacha kiherehere wewe, wacha kiherehere. Ya najua kuna wenye walikuwa wanataka kujua kweli Obinna alifika. Yes, Obinna alifika. Obinna alifika. And yes, alihudhuria pale. Muliona pale akisalimia salimia watu pale nini, ma bodyguard wake pale Munez, pia Omosha alikuwa pale, escort yake pale. And yeah, walienda. Na mi kuna kitu ninataka niambie hawa watu wenye wanakuanga like wao watu wa kupenda kuconclude, kujiconclude ya vitu zao, wakisema ya kuwa that oh, Obinna na Baby tulijua walishakosana, nini nini, oh nini. Guys, Obinna alienda kwa hiyo wedo, Baby alienda kwa ile wedding, na ingekuwa ni mambo zingine, watu wakianza kufanya interview kwa harusi ya wenyewe, watu wakianza sijui kuchukuliwa sijui manini kwa event ya wenyewe. So wao kukosa maybe kufanya interview pamoja ama kupatana ama maybe kushutiwa ama kuspotiwa wakiwa pamoja wakisalimiana wakiagiana, haimaanishi kuwa ati wana ni maadui. Guys, unajua adui ni nini? Adui ni nani? Ukiwa na uadui na mtu utakangi hata kumuona kwa macho. Na kusema kweli, if hao watu wangekuwa wale maadui kabisa, sidhani kama mmoja wao angefika kule. Mwingine akisikia mwingine yako, mwingine angejitoa. But kwa watu ni watu wa real, watu ni wako sawa. Kitu wanatufanyanga hapa tu ni, you know, Watu wako oh, kazi zao. Hii ni mchezo ya town bana. Sisi wenyewe tunachukulia serious mambo tu ninaweza sema si ni wapeti. Yani tuko tu petty kabisa. 'Cause mnajuaje behind the camera, na hiyo ni kitu ninajua. Obinna hawezi kupatana na Baby wakosa kusalimiana, walisalimiana, waliongea 1 2 3 and yeah, mbona tena waanza kupigwa, kuchukuliwa ma videos, juu waanza kupigwa manini? Si lazima. Na siku hizi hao watu ni watu wamechanuka, watu wanajua vile kuko kwa hizi mitandao. So mambo mingi, mambo na kamera wakiwa pamoja wamekat. And also kitu ingine by the way ilifanya watu wasikaribiane, na hata kama walikaribiana ilikuwa off camera. Hakuna mtu alikuwa pale karibu ameshika kamera. You know why? Remember, hii ni wedding ya mtu, hii ni event ya mtu. And wewe umeenda pale na uselebu yako, umeanza tena ku shift the attention ya audience ama wale watu ambao wako pale ikuje kwenu. You see? Like wacha niwape mfano tu kidogo, though ilifanyika kitambo sana. There was this event ilikuwa ya MC Jessy. Mnamjua MC Jessy ni rafiki wa karibu sana wa Baby na Obinna. And Baby wakahudhuria ya ile event, najua that time kila mtu alikuwa anasema oh, walikosana au haongeleshanangi juu hatukuwa tunaona wakienda event pamoja, wakishoot pamoja, oh, wa online hatukuwa tunaona wakiongea anything. And vile walienda kule wakapatana tu hivyo, wakaenda kwa stage pamoja, wakaitana pale mbele. Hiyo event iliturn like ni kama iligeuka ikawa ni kama ni yao, like wali steal the event. MC Jessy akasahaulika na event ilikuwa yake. So hii pia hizi vitu wali avoid like makamera wakiwa pamoja, ni pia wasi distract watu pale. Yeah, si unajua binadamu ni mtu udistractiwa tu na kakitu kadogo sana, anasahau kitu ambacho alikuwa anafanya, tena anapeleka attention yake kwa vitu zingine. So hiyo ni kitu moja yenye ilifanya hao watu wasipige okay, wasichukuliwe nini wakiwa pamoja. Yes, lakini nao kuongea niko 100% that waliongea nyuma ya kamera. Yes. So this is wenyewe hapa nje tunajijazia, but mi kitu moja najua, wale loyal fans wa Bibi na Obinna, sisi wenyewe ndo tunajua na ndo tunawaelewa vizuri sana. Tunajua that waliongea, walisalimiana and yes, na kila mtu after harusi karudi kwake. Yes, so wale wengine sisi wenye tunang'ang'ana kusema oh, tulisema wapendane, sijui mkatufanya nini, sasa oneni hawakupigwa picha, hakuna hata video, hakuna hata interview. Hizi vitu kitu ya kwanza Bibi na Obinna walizicut kitambo, ndio wakasema mambo yao watakuwa wanapiga chini ya maji. So huwezi waelewa, huwezi wa predict ati useme leo juu wanaenda kwa event fulani hivi ndio watafanya. No, ukitarajia wafanye hivyo watafanya the opposite. So ni watu siku hizi tuweze waelewa. Yes, ni watu tuweze waelewa. Kuna mtu alikuwa anajua that wote watakuwa pale, hakuna mtu alikuwa anajua cause tunakumbuka huko nyuma maybe kama ni event inakuja na ni mmoja wao ni rafiki yao, walikuwa wanatutangazia, walikuwa wanaanza kutuambia au wanajitayarishia hii nini nini nini. But siku hizi tunakuja kujua siku ya event. Watapost kama leo event ni kesho, ama wapost tu the same same day yenye wanaenda, like wameanza kuelewa vile hii online work, like wameanza kuelewa si kila mtu anaona kitu unafanya pale kwa mtandao anafurahia. Kuna watu ukifanya vile na wao wanasema na mimi utanijua, na mimi utanipata. Najua mnaelewa kitu nina try kusema. Though sitaki kuingia deep into hizo vitu. Yeah, mi si believer but ziko, ziko, ziko. And unajua hapa nje watu wana roho mbaya. Kuna mtu ambaye atakutajia kitu na for sure ametaja na mdomo wake na ile kitu ikufanyikie. Kuna mtu atasema hautaenda, hautafika, na for sure utafika. Maybe unaweza kuwa mgonjwa, kitu yape. Yeah, hiyo ni watu wameelewa. Siku hizi that's why unaona vitu kama hizi. Na pia kitu ingine guys. Kitu ingine like hao ni watu wako kwa mitandao. Pia wao wanataka kila mtu azidi kuwaongea, azidi kusema oh, Obinna na bibi wao kusalimiana, of which wao walisalimiana nyuma ya kamera. So ile time watu wanashinda kuscroll wakitafuta kama Obinna alisalimia bibi, kama bibi alisalimia Obinna, kama Obinna waliongea na bibi, wao wana thrive. Hivyo ndo wana earn, hivyo ndo wanapata views, hivyo ndo wanapata numbers, na hivyo ndo online work. Hapa kwa online kunataka mtu smart, mtu smart, mtu wise, mtu anajua kuplan vitu, a good planner, a good timer. Eh? Yes. That's why nawaambia that. Mambo na kusalimiana, kama unadhani kusalimiana, you are wrong. You are wrong, you are wrong, you are wrong. Ulikuwa kwa ile event ukajua kusalimiana. Ulikuwa kwa ile event ukajua kuagiana maybe nini nini. Siku hizi hata najua wao wenyewe ndio ukataa hizo makamera. Huku kwingine ni vile bibi angeficha. Okay, na hii kamera Mwenye alikuwa anamshoot lazima angeshoot yeye pale Chesang. Because for the longest time tumeona Baby na Chesang ni marafiki wazuri, ni marafiki wapoa, ni nini and all that. Yes. Focus ile focus mingi ilikuwa kwa Baby sana. Yes, na hiyo hatuwezi ficha. Sasa tunaambia huyu msichana ana shine like star yake ni ile star tu ina shine, itaki kudim, iko tu ina shine brighter and brighter kila siku.
Acha nikwambie vizuri.
Na tusikuwe na wivu, tusikuwe na kinyongo. Hata siku moja utafika pale upatange kila wakati ni wewe uko huku juu nini nini. Na nakwambia, let me advise you, ukishafika pale usiwahi kuwa na madharau, usiwahi ona watu wengine like useless. Kuwa mpole, be humble, be kind, be like, you know, Be real. Hizo ndo vitu zinafanya huyu mrembo kila mtu tu anampenda, kila mtu anataka kujua amefanya nini. Baby alitoka kwa kuwa kienyeji akakuwa kienyeji pro. Sasa sijui tumpe jina gani, cause mimi kwa kienyeji na bado ile jina naikwamilia kabisa, like hiyo ni kama ni title yake, ni kama ndio inamdefine, you know. Yani she's proud of, yani ye anajivunia kukua vile alivyo na kwenye, yani anafurahia kwenye tu alitoka.
Nikwambie baraka yako.
Alianza watu wakimjua kama kienyeji, lakini bado ile jina anaikwamilia, hataki hiyo tena title ya kienyeji ipotee, cause hiyo ndio imemfikisha mahali alipo. Unajua hiyo transformation, imagine from kienyeji ukasonga from ujui kuvaa tu unavaa, from ujui kujipaka makeup to, you know, from sijui kuparara to soft face, soft, you know. Yani Baby amekapitia, but all in all amefika mahali amefika. So guys, mi sina maneno mengi. What I want you to know is that Obinna alikuwa kwa event, Baby alikuwa kwa event. Mambo na kusalimiana hiyo walifanya off camera. Tuache propaganda, tuache wivu, you know, na tuendelee kusupport watu wetu. In fact, our main thing ama our main aim yetu huku ni ku make sure watu tumewasupport, ni ku make sure kila siku tuko na wao, tunawa encourage, tunawaambia, you know, hata ukitusiwa wewe songa mbele and all that. So yes, so that is it for today guys. That is it for this video. Like, the ball is on your side. We decide, we sema chenye utasema, but nishakwambia ukweli wangu. Nishakwambia that yeah, wote walikuwa kule but part ya kusalimiana au kuongea hiyo walifanya, lakini hatukuonyeshwa kwa kamera. Na tuache maneno mingi, as long as Obinna alifika na Baby akafika, tumetosheka, tushitosheke na tusonge na mbele, si ndio? Wadau na wadaku, tupatane, bye.